Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya vijana 1000 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ambao wameshaathirika na dawa za kulevya wanafika kila siku katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa ajili ya kupatiwa dawa ya Methadone ili kusaidia kuacha matumizi ya dawa za kulevya. Kaimu mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Delila Moshi ameiambia Kurasa leo kwamba tatizo la matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana ni kubwa na wengi wa vijana wanaofika hospitalini hapo tayari wameshapata maambukizi ya magonjwa kama vile virusi vya ukimwi na mengineyo.
Ili tatizo lipo ni kubwa tukilinganisha jinsi tulivyoanza kliniki mpaka ambapo tumefikia saa hizi, na wengi ni vijana. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba vijana wetu wengi wameathirika, yaani nguvu kazi ya kujenga taifa ni kubwa imeathirika. Na kuzuia hili tatizo sio sisi pekee, ni sekta mbalimbali. Kwa hiyo ni sekta mbalimbali na wadau mbalimbali ambao tunatakiwa wote tukusanye nguvu ili kuweza kuzuia tatizo hili. Na sio kwamba tu wameathirika na madawa ya kulevya, lakini pia wengi wao wanakuwa na magonjwa mengine ya kuambukiza ambayo akishakuwa anatumia madawa ya kulevya, ile kufanya uamuzi, tunasema decision making, inakuwa sio nzuri sana.
Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi watano wa shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameshinda tuzo mbalimbali nchini Afrika Kusini baada ya kushiriki shindano la vitendo la majaribio katika mfumo wa kimahakama lililoshindanisha vyuo vikuu vya sheria vya nchi mbalimbali za Afrika. Akikabidhi tuzo hizo ikiwemo vyeti vya kutambua mchango wao katika masuala ya kisheria, mkuu wa shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Hamudi Majamba amesema vijana hao wameiletea sifa nchi pamoja na chuo hicho kutokana na kuwa washindi wa pili katika shindano hilo.
Hapa ni utaratibu wa kila mwaka. Moot court huwa tunashiriki sana sisi na sio mara ya kwanza. Ukikumbuka huko nyuma walikuwa Arusha vijana wetu wengine, timu nyingine kabisa. Kwa kila mwaka tunakuwa na timu tofauti. Na utaratibu wa kwenda nje, tatizo lingine kwa changamoto za gharama kujilipia, lakini tunapata wafadhili.
Kwa hiyo wanafunzi wetu walikuwa na hatua kuu mbili katika shindano hili. Jambo la kwanza, walitakiwa wafanye utafiti na kuandika hoja zao kwa maandishi wakitetea pande zote mbili kwenye hiyo kesi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Alafu hatua ya pili, walilazimika kutokea mbele sasa ya majaji kule Grahamstown ya Afrika ya Kusini na kujenga zile hoja kwa mdomo sasa kuzitetea. Tunasema oral submissions. Na wanafunzi wetu walifanya zote mbili na kushindana na vyuo vingine takriban 12 kutoka South Africa, Ethiopia, Uganda, Kenya, Malawi na hapa Tanzania.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Barabara kadhaa za Mwananyamala jijini Dar es Salaam leo zimeshindwa kupitika na magari yakikwama kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, huku baadhi ya vijana wakionekana kujipatia ajira ya kusukuma magari ambayo yamekwama katikati ya dimbwi la maji. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa Mwananyamala wamesema kuzibwa kwa mifereji ya kupitishia maji kunakotokana na wananchi kutupa taka ngumu katika mifereji hiyo pamoja na mashimo yaliyopo katika barabara hizo ndiyo chanzo kikubwa cha kutuama kwa maji kila wakati mvua zinaponyesha.
Tunaomba wahusika wanaohusika na mambo ya barabara wakubwa watusaidie kwa kweli. Tunateseka, sio sisi watu wengi, sio sisi tu wafanyakazi wa hapa, bali ni wakazi wa eneo lote hili. Wapita njia, kuna wanafunzi wanaenda mashuleni, unakuta wakati mwingine wanamwagiwa maji na magari, wakati mwingine wanalazimika kuchafuka kwa sababu inabidi waizame kwenye maji. Kwa hiyo inakuwa ni shida kwa kila mtu yani. Tulikuwa tunaomba serikali iangalie tatizo hili.
Maji haya huwa yanaingia mpaka ndani ya majumba yetu, kiasi kwamba tunaishi katika hali ngumu sana na watoto. Hata ukitaka kupita hapa na mtoto wako inabidi lazima umbebe, badala ya kwamba atembee mwenyewe kwa mguu wake, lakini inakuwa umbebe ili makusudi akose kukanyaga maji machafu haya. Hali hii ni ngumu kusema kweli, na ni muda mrefu. Na kwa kweli, na wakati unaofuatilia kama tunavyosikia matangazo yanavyosema kwamba kipindi tunachokuja ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo kama hivi sasa tuko hivi, hicho kipindi cha mvua tutakuwaje?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na